Second.
Naam, ni Jumatatu ya tarehe 18 Agosti 2025. Jioni njema popote ulipo. Karibu kwenye Hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Yupo Hiran Mgaisi upande wa pili katika meza ya uelekezi. Mimi naitwa Nick Nabangi. Studioni leo ninaye Bwana John Wanyama ambaye huchanganua siasa, lakini pia damu ya siasa imo ndani yake. Hivyo atatueleza, je, mwelekeo wa Kenya sasa hivi tunaelekea wapi, nafasi ya eneo la magharibi katika uongozi wa taifa. Bwana Wanyama, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Bwana Nick.
Na mwanzo anza kwa kujitambulisha, unatokea wapi, unafanya shughuli gani kila leo?
Asante sana ndugu yangu Nick. Jina langu ni John Wanyama Mbururu, nikiwa mkazi wa hii county. Ninazaliwa Sitikho, naitwa kwamba Sitikho location, Webuye sub county, Bungoma County. Mimi mwenyewe ni mfanyibiashara nikiwa najishughulisha na maneno ya consultancy, ma political consultant, at the same time ninafanya ujenzi nikiwa contractor wa kujenga.
Ndio.
Yeah.
Na tunazungumza sasa hivi wakati ambapo taifa kidogo limetulia kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa awali. Sijui kwa mtazamo wako tu, vijana ndio wamehusika sana katika msukumo wa hivi punde. Je, watakuwa na nafasi katika uchaguzi mkuu ujao? Ukiweka jicho la kando kidogo pembezoni kwamba nafasi ya vijana itakuwaje katika uchaguzi wa 2027?
Asante sana ndugu Nick. Ningelipenda kusema hivi kwamba vijana wa nchi ya Kenya mwaka wa 2027 watakuwa na sauti, na sio tu kwamba ni 2027 ambapo watakuwa na sauti. Vijana wamekuwa na sauti. Utakubaliana nami kwamba uchaguzi wa 2022 Rais Bwana Uhuru Kenyatta akiwa na Raila Odinga walikuwa wamesema kwamba Raila Odinga iliwe liwalo, yeye ndiye angekuwa rais wa nchi ya Kenya. Na tena utakubaliana nami kwamba kuna ule mtazamo ambapo huwa anasema kwamba the government of the day, serikali ya siku, it never misses its target unless it's by design. Na tukawa na maneno mengi ambayo yaliongelewa 2022, wakasema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto yeye ni mfisadi zaidi, yeye ni mtu ambaye ni mkabila, but akawa na ile narrative ambayo iliwavuta vijana, na baada ya vijana kukubaliana na yeye na kuweza kuingia kwenye ile hustler narrative against the odds of the government, vijana wakajitokeza na kuweza kuilambisha sakafu serikali. So iwapo vijana walijitokeza na kulambisha sakafu serikali mwaka wa 2022, basi vijana wale wale tu ambao Mheshimiwa William Samoei Ruto aliwaambia, unakumbuka kwamba 2022 aliwaambia kwamba tunaenda kutengeneza serikali ya hustler, serikali ya vijana, serikali ya mama mboga, serikali ya yule mtu ambaye ni mtu wa chini, na vijana wakamkumbatia, wakakubaliana na yeye, wakaweza kumweka kwenye hatamu ya uongozi. So vile tunavyoongea ni hivi kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa amesema kwamba vijana hawa watakuwa kwenye nafasi mzuri sana, nafasi muna kwamba they will be at the decision making table. But unfortunately baada ya William Samoei Ruto kuingia kwenye uongozi, nakumbuka alikuwa akiongea maneno ya dynasty, akisema kwamba the dynasties should go home. Na wakati alipokuwa anaongea juu ya dynasties, tulijua ni kwamba hizi ni familia za akina Uhuru Kenyatta, akina Raila Odinga na wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi na wako na magari. But unfortunately baada ya yeye kuingia katika hatamu ya uongozi, amewarudisha wale madynasties. So wale hustlers ambao wengi wao ni vijana wanaona kwamba wametemwa, wametumika na wamekuwa wakijikusanya in the name of Alpha, in the name of Gen Zs, in the name of ukisema kwamba wao hawana kabila. So by 2027 I think wanajitengeneza, wanajipanga so that they can teach William Samoei Ruto a lesson.
Lakini kitu kimoja ambacho Kenya tumezoea ni kwamba ndio vijana watakuwa na msukumo mtandaoni, lakini upigaji kura hawana hata kadi yenyewe ya kura. Si hivyo? Ni mdomo mtandaoni, wengi wanasema ni hot vapor.
Utakubaliana nami kwamba vile tunavyoongea hivi kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika. Na ni kwa nini vijana watajitokeza? Vijana hao watajitokeza kwa sababu vile tunavyoongea hivi Upande wa kuajiri vijana, vijana hawana kazi. Vijana wamesoma wengi wao hivi majuzi kabla serikali hii ingie kwenye hatamu ya uongozi, na hatusemi kwamba hii ni shida ambayo imeletwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hii ni shida ambayo ililetwa na viongozi wakiwemo Moi, tukaja tukawa na Kibaki, Kibaki akajaribu, tukawa na Uhuru Kenyatta, tukawa na baadaye tuko na ndugu yetu hapa William Samoei Ruto. Na shida hizi hazijaletwa na William Samoei Ruto, but hizi shida zimekuwa zikipile over a period of time. Na kwa mfano shida hizi, one of the problems zenye imechangia shida hii kubwa sana ni kwamba utakubaliana nami kwamba for instance when you talk about the issues of counties, tuko na counties 47 kwenye nchi yetu ya Kenya. Je, hebu tuangalie maneno ya devolution. If you look at developed countries kama kule America, utaambiwa kwamba size ya America ni kama size ya Africa. And America has got 50 states. Africa mzima iko na America iko na governors wangapi? 50 of them. Hapa nchini Kenya tuko na nchi ya Kenya ambayo is just a small state in America, na tuko na governors wangapi? Tuko nao 47. So utapata kwamba wakati tuliingia kwenye hii hali ya kubadilisha katiba yetu hii ya Kenya, imeipatia serikali ambayo iko sasa changamoto kubwa kiasi kwamba serikali haiwezi fund 47 county governments. So problem hii haijaletwa na William Samoei Ruto, but kwa sababu vijana hawana kazi, wameenda shuleni, wao wanaamini kwa sababu William Samoei Ruto aliwaambia ataweza kuwatatulia shida hii na hajakuwa na uwezo wa kuweza kuitatua, basi wanaamini kwamba kwa kumng'oa William Samoei Ruto kwenye hatamu ya uongozi, basi watakuwa wanapata kazi. Na ni nini kitawafanya washiriki kwenye huu hatamu ya kwenye huu uchaguzi ambao unakuja? Vile tunaongea hivi, maisha yamekuwa magumu. Unapotembea huku nje, even just hata kuokota shilingi 10, my brother, it is a problem. Wakati wa Kibaki ungetembea ungekutana shilingi 50 kwa barabara. Kwa hivi sasa maisha ni magumu. So vile maisha yanavyoendelea kuwa magumu, vile serikali inavyoendelea kupandisha ushuru, ndivyo vijana hawa wanavyojitokeza na kuweza kuhamasishana. Na utakubaliana nami kwamba vile tunavyoongea hivi sasa tuko na IEBC in place. So by virtue of having an IEBC in place, wakati wanaanza mass registration, utaona vijana hao wakijitokeza kwa wingi, na kuna uwezekano kwamba iwapo William Samoei Ruto atakosa kuwadhibiti, basi vijana hawa wana uwezo wa kuweza kumfanya William Ruto kwenda only one term.
Na pamekuwepo na tayari mikakati ambayo serikali inafanya kwa hivi siku za hivi karibuni. Rais mwenyewe ameonekana akiwavutia vijana, wengine wamekuwa katika ikulu ya Nairobi, sasa hivi anawapa bei kupitia hapo Chan Kasarani, unaona rais anahudhuria. Ni mbinu ambayo kufikia 2027 wanasema wenyewe kwamba vijana watakuwa wamejisahaulisha. Sasa ni mbinu ya kabila hili, chama hiki, vyama na maeneo vitatawala na kuacha nje Gen Z.
Ndugu yangu, hebu tuangalie hapo awali Kenya wamekuwa wakipiga kura namna gani? Wakenya tumekuwa licha kwamba tuko na 844 system ambapo watu wengi wamesoma, wameenda shule, wameerevuka, lakini kiasi kwamba 844 hii haijatusaidia. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu licha ya kwamba wengi wa Wakenya wamesoma, wakati wa uchaguzi Wakenya wengi huwa wanarejelea katika zile tribal lines zao. Utasikia kwamba kuna mtu anakuambia, kwa mfano William Samoei Ruto atakwambia ngome yangu ni pale Rift Valley. Sio kwamba ngome yake ni Rift Valley kwa sababu amefanya vitu kule Rift Valley, ni kwa sababu anazaliwa kule na yeye ni Mkalenjin. So Wakalenjin wote wanajitokeza na kusema kwamba sisi tutasimama na William Samoei Ruto. Vile vile kama ni Kalonzo Musyoka kwa mfano, Kalonzo Musyoka anatokea Ukambani, na kwa sababu mizizi yake ni ya Ukambani, utapata tena watu hawa wanajitokeza na kusema kwamba ndugu yetu Kalonzo Musyoka hatutamwacha. So ningelipenda kusema kwamba tumekuwa tukipiga kura kwa misingi ya kikabila, na ndio imetuletea shida kiasi kwamba hatuna maendeleo. Tunawapatia tu watu kura kwa sababu ni watu wetu. But 2027 huenda tukawa na maneno ambayo yatabadilika kidogo, kiasi kwamba sio tu hata katika urais, Kwa hivi sasa hata ukitembea hapa Bungoma, mtu atakwambia kwamba tumekuwa tukiumia kwa muda mrefu kwa sababu ya hii maneno ya endorsement. Imefika mahali ambapo sisi watu wa Bungoma kwa mfano ni lazima tuweze kuona ni nani ambao tutawapigia kura. Hatutakuwa tunapigia tu watu kura kwa misingi ya kikabila, hatutakuwa tunapigia watu kwa misingi ya vyama. So all these factors combined huenda zikamtatiza William Samoei Ruto, kwa sababu hawa ni vijana ambao wamesoma. Vijana hawa wako na simu, they can access social media, na kwa sababu wanafunzana, wanaelimishana na kuambia, ukiwauliza shida yao kubwa ni nini, wanakuambia William Samoei Ruto alituahidi hii. The other thing is this: as much as we vote on the tribal lines, hebu tuangalie Kenya tumekuwa tukipiga kura namna gani. Hebu tuangalie Mount Kenya. Utakubaliana nami kwamba kule Mount Kenya kwa hivi sasa hata William Samoei Ruto afanye nini? Arejee kule na kuweza kuwatengenezea barabara. Mount Kenya washaamua. Kingpin wao kwa hivi sasa ni Rigathi Gachagua, na kwa sababu wanaamini Rigathi Gachagua alitolewa katika serikali kwa kutofuata kanuni fulani, basi huenda ama vile tunavyoongea hivi ni kwamba wananchi waliokuwa mkoa wa Kati watakuwa wanapiga ile kura ya kumuondoa mamlakani Mheshimiwa William Samoei Ruto. So all these factors combined, vijana hao wametulia. Kwa hivi sasa nini inafanya wanatulia? Wanatulia kwa sababu unajua kwa wingi sana hawajakuwa na ile kazi ya kufanya. They have been always been idle. Na ukisoma Biblia wanakuambia kwamba wanasema kwamba an idle mind is the workshop of the devil. Wamekuwa wakikosa kitu cha kufanya, but kwa hivi sasa vile tunavyoongea tuko na mpira ambao unaendelea, so it is keeping them busy. But baada ya mpira kuisha, basi vijana hawa watakosa kitu cha kufanya. Na wanapokosa kitu cha kufanya, basi wanajiuliza, je, ni nini tunaweza fanya? Basi watakuwa wanaanza ile maneno ya one term tena.
Ndio, na pamekuwepo na tetesi na maswali kutoka kwa baadhi ya watu waungaji mkono wa Rais William Ruto, anauliza United Opposition iko wapi? Bila Rigathi Gachagua amekuwa Marekani siku chache, opposition imetolewa pumzi, hawana tena magurudumu. Je, huu ndio upinzani unaosema kwamba utakuwa na uwezo wa kuongoza Gen Z? Gen Z tabu yao ni kwamba hawana viongozi na hivyo wanategemea the United Opposition ambayo imekuwa deflated, hawana magurudumu, hayana pumzi.
Kwa hivi sasa tuko na upinzani, na tunapoongea juu ya upinzani, tunapoangalia kiongozi mkubwa sana wa upinzani amekuwa Raila Odinga. Lakini tayari kwa hivi sasa vile tunavyoongea ni kwamba Raila Odinga ashamezwa na gari la Kenya Kwanza. Yeye ameingia kwenye serikali, na baada ya kutoka kwenye serikali tukakuwa na ile vacuum kiasi kwamba je, ni nani ambaye ana uwezo wa kuweza kufit kwa kiatu cha Raila Odinga? Basi tukawa na Kalonzo Musyoka, tukawa na Eugene Wamalwa, tuko na akina Matiang'i pamoja na Gachagua. Lakini unavyowaangalia watu hawa, wengi wao hawawezi kufit kwa kile kiatu cha ndugu Raila Odinga, kiasi kwamba ili upinzani uwe imara ni lazima wakatembee wakaweze kufanya zile mikutano. But wengi wa vigogo hao unapowaangalia hawana ile financial muscles ya kuweza kumove around the country na kuweza kuongea na wananchi wa kawaida, kuambia kwamba serikali hii ingelitenda hii, haijafanya hii, serikali hii lazima tukaisukume hivi. So utapata kwamba yule mtu ambaye ako na financial muscles na ako na ile oratory skills kiasi kwamba anapoongea mwananchi wa kawaida anamuamini ni Rigathi Gachagua. But sasa shida ya Rigathi Gachagua ikawa kwamba Rigathi Gachagua is a very good person, but problem yake ni kwamba ile hali ya ukabila ishamuingia kiasi kwamba anapoanza kufungua mdomo wake yeye huanza na Mkikuyu na yeye humaliza na Mkikuyu. And that's why tunaangalia hata tunapoangalia hivi tukisema hivi, if you want William Ruto to win this election 2027, the best candidate utapatia William Ruto it is Rigathi Gachagua. Kwa sababu jamii ya Waluhya kwa mfano, tutauliza huyu Rigathi Gachagua wakati alikuwa kule alikuwa anatuambia maneno ya shares. But if Rigathi Gachagua anaweza step down na kusema kwamba mimi nitakuja na meza kwenye meza na kura kikapu cha ndugu zetu kutoka uliokuwa mkoa wa Kati, akaweze kumuunga mtu mwingine mkono, basi itakuwa rahisi kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kuweza kung'atuliwa kwenye hatamu ya uongozi. But Rigathi Gachagua sidhani kama jamii zingine zinamwamini, zinamwangalia kama mtu aliye mkabila. So Opposition ipo vile tunavyoongea, lakini kwa hii opposition, let me tell you something. In election kuna mtu alisema kwamba in an election a day is like a year. Kwa hivi sasa tunavyoongea hivi ni kwamba kura sio sahihi, kura ni 2027. So iwapo mtu anaambia William Samoei Ruto atampigia kura, anamdanganya, kwa sababu kuna uwezekano kwamba mtu huyo by the year 2027 hata yeye mwenyewe akasimama. Ama there are quite a number of factors that will be coming into play. Kwa mfano Raila Odinga yuko pale. Kwa hivi sasa Raila Odinga anaimba ule wimbo wa kusema kwamba William Samoei Ruto apewe 10 bila break. But kuna uwezekano mkubwa kwamba wale viongozi ama wale ambao wanamsurround Raila Odinga wakajitokeza na kuambia Raila Odinga kwamba we bado ni kijana. Raila hata wakimwambia kwamba yeye bado ni kijana, Raila Odinga mwenye mimi ninamfahamu atapewa kinyasa, mtamuona kwenye uwanja ana joke na kusema kwamba mzee bado. So iwapo Raila Odinga pia atatoka kule, basi itakuwa ni pigo. But as it is, 2027 is still very far. Opposition hii kukosana ambayo wanakosana sio kwa ubaya, ni lazima wakaweze kukosana, usikie Eugene anasema hii, usikie mwingine anasema hivi, but by 2027 if they will be divided, basi William Samoei Ruto atapita katikati yao.
Na kura za Nyanza na Magharibi zinahesabika sana katika kikapu cha William Ruto kwamba amewanasa viongozi, na hivyo kwa kuwapa nafasi viongozi, kwa kuonekana kwamba ana viongozi wa maeneo kama Raila Odinga kule Nyanza, Mudavadi na Wetangula hapa Magharibi, inamaanisha kwamba atazoa kura za haya maeneo na kujaza kapu ambalo umesema ni la Mlima Kenya. Mlima Kenya unasema washaondoka sasa, tuseme hawapo kabisa, ni asilimia ndogo watampigia kura. Hivyo ina maana kwamba rais ataingia rahisi tu iwapo mambo yatasalia ilivyo sasa, kwamba Raila Odinga na Nyanza na Magharibi hapa kuna Mudavadi na Wetangula watamuwasilishia kura za huko.
Ndugu Nick, sidhani wewe ni mgeni kwenye nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Raila Odinga amekuwa akijizolea kura kubwa sana hapo uliokuwa mkoa wa Magharibi
Ndio. Na Nyanza.
na Nyanza. Na Raila Odinga angekuwa tayari angekuwa rais. Shida kubwa moja ambayo amekuwa nayo Nyanza ni kwamba watu wa Nyanza kwa kuongea, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuongea kama ndugu zetu kutoka Nyanza. But kujitokeza kuweza kupiga kura to them is a problem. Wataongea, watafanya ABCD, but voting is kujitokeza. So wamekuwa wakideny ndugu yetu Raila Odinga numbers. They are many, they are registered, wamejiregister vizuri, lakini kujitokeza kwa ballot ndio inakuwa shida. And that's why Raila Odinga amekuwa akifail kuwa rais. Number two, umesema kwamba tuko na Gen Z. Na hawa Gen Z, when I say like this, naongea tu uhalisia. I have nothing against President William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni rafiki yangu, licha ya kwamba saa zingine huwa namuadvise na hawezi kusikia advice ambayo ninampa kwa swala ni hili kwamba kuna Gen Zs. Tumesema kwamba hawa ma Gen Zs ni watu ambao hawana tribe. Hawa tu ni watu ambao wanajitokeza na kusema kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. So iwapo tutakuwa na credible candidate ambaye atajitokeza upande wa upinzani, kwa mfano wampe Maraga. Watu wanaamini kwamba Maraga hajahusika kwenye ufisadi. Maraga ni mtu ambaye ni mweupe kama pamba. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hata wale Gen Z kutoka kule Nyanza watasimama na yeye. Number two, come to Western Kenya. Western Kenya, William Samoei Ruto huenda akakosa kujizolea zile kura za Gen Z. Na hata wale mahustlers huenda wakakosa kumsikiza ndugu yetu Bwana Wetangula. Kwa nini wakose kumsikiza na kumfuata na ndugu yetu Mudavadi? Utakubaliana nami kwamba kulikuwa na ule mkataba hapa Western Kenya kwamba iwapo William Samoei Ruto ataweza kuchaguliwa aingie kwenye hatamu ya uongozi, basi wakazi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi wangelipewa 30%.
Ndio.
Kwa ile 30% tulikuwa na 1200 kilometers za barabara. My brother, unless wewe ni mgeni, ukitembea hapa Western, barabara gani imetengenezwa na ndugu yetu William Samoei Ruto? Na wananchi wanaona. Ndugu Moses Masika Wetangula alijitokeza na kusema kwamba mimi nikiwa third in command, wakati nitapewa ile nafasi, vijana wetu wakati tutakuwa tunaenda ile recruitment ya polisi, hawatakuwa wanakimbia kwenye uwanja.
Wanachukuliwa na
Lori zitakuwa zikitembea kule vijijini na kuwasanya hawa vijana. Vijana waliyasikia maneno haya.
Labda wameenda.
It is 2 years down the line. Hata wheelbarrow peke yake haijatembea kule vijijini na kuwasanya vijana.
Hawajasanywa. Hawajasanywa.
So with all these factors combined, shida ingine ya William Samoei Ruto ambapo ninasema huenda ikamharibia. Angalia zile ahadi ambazo alikuwa anapeana. Kwa mfano, alisema kwamba akiingia kwenye hatamu ya uongozi hapa kaunti ya Bungoma atakuwa akiletea watu wa Bungoma mtambo mpya wa sukari wa Nzoia Sugar Company.
Tulilisi.
Wananchi wamekaa after 2-3 years down the line, what has happened? Wameuza kampuni na wamelease kampuni.
Hawajauza. Hiyo inaitwa leasing.
If you give out a company for more than 30 years, my brother, hiyo ni kama kuuza.
Ni kama kuuza.
50 years, hiyo ni kama kuuza. Hebu tuelewane vizuri. Walisema ni mtambo wa serikali, hatujakataa.
Ni mtambo wa serikali. Serikali ina uhuru wa kuamua tufanyie nini mtambo.
Serikali ina uhuru wa kuamua, but kuna ile public participation ambapo wananchi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi, wananchi wa kaunti ya Bungoma hawakuhusishwa. Walisema wanauza hii kampuni ama wanalease kampuni so that they can pay farmers. Na nakumbuka hata gavana Lusaka akijitokeza na kusema kwamba msipige kelele, serikali iko inapeana, in a week's time wakulima watakuwa wamelipwa. Vile tunaongea hivi, it is months since Rai took over.
Hawajalipwa.
Hawajalipwa wakulima, hawajalipwa. Wafanyikazi wa kaunti wa Nzoia bado wanadai pesa yao. Hebu tuangalie these people, when Uhuru was in power, they came and leased Nzoia Sugar Company, Pan Paper Company, Pan Paper Mills. Hebu tembea Webuye. Webuye ni kama kampuni, ni town ambayo ni kama ni mahame. So with all these pledges yenye William Samoei Ruto alipledge na kuambia watu wa uliokuwa mkoa wa Magharibi, watu ya kaunti ya Bungoma kwamba atawafanyia, na vile tunavyoangalia kwamba ukiangalia ile scorecard yake, it is below par. If he has implemented, it is almost 20%. 80% is yet to be implemented. So iwapo hatajitahidi moja kwa moja na kuweza kuimplement his projects, kupea watu kazi, mabarabara, ukitembea huku huku ndani ndani, hatuna mabarabara ndugu yangu, hatuna lami. There are some sub counties, kwa mfano Webuye West, if you go to Webuye West, they don't even have a single kilometer of a tarmac road. Enda hapa Webuye East, there are no roads. Ukienda huku Bumula, there are no roads. So iwapo William Samoei Ruto anataka arejelee watu wa Bungoma na watu waliokuwa mkoa wa Magharibi, basi ni kuacha tu siasa na kurejea na kuweza kuimplement those pledges ambazo alipea watu wa Bungoma. But kukuja na kusema kwamba tuko tunafanya empowerment ambazo zinaendelea hizi. Hii empowerment, unajua there's nothing to do with empowerment. Hii ni siasa tupu, kwa sababu kwa mfano tumeyaona haya maneno kwenye runinga. Tunawasanya wamama, tunawaambia waheshimiwa wanakuja, wakati wanapokuja wanatoa pesa, unaambiwa ni milioni 2, milioni 3. Mama anapewa shilingi 64, 64 shillings. So with 64 shillings huyu mama alipanda bodaboda kuja kwenye hiyo mkutano, alikula kwa barabara, aje achukue hiyo pesa. So unapoangalia input ya mwananchi wa kawaida, amespend 2000 to get 64 shillings. But if William Samoei Ruto anaweza wajibika na kuleta ile real empowerment like ile tumeona State House, ile ambayo tumeiona huku Oscar Sudi akifanya. Oscar Sudi wakati ulikuwa na empowerment, walikuwa wanapeana matinga, walikuwa wanapeana car wash machines worth 45 million. But when it comes to Western, when it comes to Bungoma, watu wanaenda nyumbani na shilingi 64. So that is something that is going to have an effect to President William Samoei Ruto. It is the highest time, and I want to advise William Samoei Ruto for free as my friend kwamba William Samoei Ruto, wacha hii watu wenye wamekusurround hao wanaimba tu kwaya ya wakati wanafika mbele ya yes yes yes. Hapa chini mwananchi wa uliokuwa mkoa wa Magharibi analia kwamba zile vitu ambazo ulimwagiza mama mboga kwamba bado haujazitimiza. Ndugu yetu Wetangula amenyamaza, na tunajua ni kwa nini ndugu yetu Wetangula ananyamaza. Unajua Wetangula sio kwamba ni mbaya. Wetangula ako na wabunge sita, akipiga tu kelele aseme, "Wewe William Samoei Ruto bwana, wewe ulituagiza ABCD, you have not done it." The next thing that happens, Wetangula is impeached.
Si jukumu lake, ni jukumu la wabunge kuhakikisha kwamba miradi.
Ni jukumu la wabunge, but yeye ndio kiongozi. So hata yeye mwenyewe akikuja huko anakuambia, "We are the third in command. I'm the third in command." But the third in command Haisaidii wananchi wa kawaida kwa sababu barabara ni mbaya. The third in command haisaidii mama mboga kwa sababu mama mboga vile tunavyoongea hivi ako na mzigo mkubwa sana wa ushuru.
Ndio.
Kama ni ndugu yetu Musalia Mudavadi, he has got nothing to say kwa sababu one, hana party. Number two, William Samoei Ruto akitoka tu hapa today, aamue amuka lale vizuri na amuka aseme kesho huyu Musalia Mudavadi nataka aende nyumbani. What happens?
Kuna mkataba.
Atamfuta kazi.
Kuna mkataba.
Mkataba ule tulikuwa na my brother, kama tulikuwa na mkataba kwamba Rigathi Gachagua awe number 2 na akapelekwa nyumbani, basi ni mkataba upi?
Mkataba walivunja na Rigathi Gachagua. Atakuwa namba 2.
Na utaulizwa, je, ule mkataba does it have even the basis katika kwenye sheria?
Na wengi wanauliza maswali ya je, nani huyu atakuwa na nguvu ya kutosha, msisimko na msukumo wa kutosha kunasa fikra za Wakenya? Umezungumzia Maraga, lakini wengi wanasema siasa za Kenya hazitaki watu wapole, nataka watu ambao wana nguvu, wana msukumo. Nani huyu ana msukumo kiasi hicho? Matiang'i vile vile, labda afisi ya kuchapa kazi tu, lakini siasa ya Kenya ili uingie katika afisi ya rais inahitaji vishasha tosha.
Asante sana ndugu Nick. Tunapoongea juu ya upinzani, wale watu ambao wanapigiwa upatu kwamba they will be presidential candidates upande wa upinzani, tuko na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa ni ndugu yetu ambaye anatoka hapa uliokuwa mkoa wa Magharibi. He's a presidential candidate. Though he has always been a presidential candidate, lakini wafiki pale.
Bwana, tuzungumze kuhusu potential candidate ambaye anaweza toa urais bwana.
So we have Eugene Wamalwa, tuko hapo na Kalonzo Musyoka, tuko na Matiang'i, na tuko na Gachagua. Na nimekuambia hivi, iwapo unataka William Samoei Ruto awe rais asubuhi na mapema kama saa 2, mpatie Rigathi Gachagua.
Ndio.
Kwa nini? Unapompatia Rigathi Gachagua, hata uwaulize watu waliokuwa mkoa wa Magharibi hapa, watakwambia kwamba wakati Rigathi Gachagua alipokuwa kwenye serikali, yeye alikuwa kwenye serikali kama naibu wa rais
Wa Kenya.
wa Kenya, lakini hakuelewa kwamba alikuwa ni naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Alifanya kazi kama naibu wa rais wa Mlima Kenya. Alipokuwa akiamka asubuhi hadi jioni, alikuwa anaongea juu ya shida zinazowakumba watu wa Mlima Kenya. Akasahau kwamba yeye alikuwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya. So iwapo upinzani unaweza ungana na useme ni Rigathi Gachagua versus William Samoei Ruto, hata Waluhya hapa wenye hawamtaki William Samoei Ruto watapigia William Samoei Ruto.
Tiki. Utampiga.
Then you look at Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka is more of a soft politician. Hajahusika sana sana na swala la ufisadi, hajatajwa sana. Lakini unapomwangalia tuliseme kwamba kura bado tunapiga on tribal lines. Atakuwa na ile basket ya ndugu zetu wa Kamba. Baada ya kupata ile basket, iwapo Rigathi Gachagua anaweza muunga mkono, jamii ya Mlima Kenya ikampa na akaongezea mahali kwingine, kuna uwezekano mkubwa kwamba akamtoa kivumbi, akamtoa kijasho ndugu wetu William Samoei Ruto. Unapomwangalia Matiang'i, Matiang'i anashabikiwa na wengi wa ma-Gen Zs. So it is just a matter of time if I know the Kisii community wako na almost one point something million votes. Atakuwa tayari ako na hizo votes of almost 2 million. Na iwapo jamii ya Wakikuyu inaweza mkumbatia, he has 5 million. Akiongeza hizi zingine za Gen Z, it is a problem to William Samoei Ruto. So kura bado ziko mbali. Hivi sasa kusema kwamba kuna yule candidate ambaye atamtoa William Samoei Ruto ni ngumu kidogo, kwa sababu in politics a day is like a year. Huenda William Samoei Ruto akawa mtu mzuri kama the year 2027, wananchi wa Kenya waanze tena kuimba na kumsifia na kusema William Samoei Ruto. So by 2027, towards the end of 2027, if the opposition can keep on being united, Raila Odinga mwenye tunamjua kwamba hukeuga amkeuge baadaye William Samoei Ruto, kwa sababu vile tunavyoongea kwa hivi sasa ndugu yetu Raila Odinga amepoteza ule umaarufu wake.
Raila Odinga ambaye tulimjua kwa mfano hapa Bungoma, Raila Odinga hapa uliokuwa mkoa wa Magharibi, Raila Odinga amepata kura mingi sana. Na Raila Odinga amekuwa akikuja akituambia sisi watu hapa wa Mulembe kwamba yeye ni mchukuu wa Nabongo Mumia wa 16, kwamba yeye ni Mluhya, na sisi tulimkubali Raila Odinga, tumekuwa tukimpa kura. Lakini kitu ambacho kitamfanya Raila Odinga huenda this time akakosa kujizolea kura za watu waliokuwa mkoa wa Magharibi, baada ya Raila Odinga kuingia kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza, hii kitu inaitwa broad based government, miradi ile mikubwa kubwa Raila Odinga anaibeba na kuipeleka kule kwao Nyanza. If you go to Homa Bay, Homa Bay there is a lot of development. If you go to even juzi tumekuwa na gavana Anyang' Nyong'o pamoja na huyu mwingine Orengo, they went to State House under ile kitu inaitwa kwamba County Development Plan. They have been given billions of money. The very Raila Odinga ambaye sisi hata tumempa mke. Unajua Ida Odinga anatoka hapa kwetu na sisi ndio tumempa Raila, ni shemeji yetu. Vile vile anasema yeye ni mjukuu wa Nabongo Mumia. So wananchi waliokuwa mkoa wa Magharibi wanaamini kwamba Raila amekuwa akiwatumia. Anapoingia kwenye hatamu ya uongozi anafikiria juu ya Nyanza. Anasahau mashemeji zake, anasahau mahali ambapo amekuwa akituambia yeye ni mjukuu hapa. So swala hili huenda kwa njia moja ama mbili hata likamnyima Raila Odinga kura. But all said and done, iwapo upinzani, unajua kura ina maneno mengi, na there's one politician alisema kwamba mwanasiasa before Wakoli hapa alisema kwamba mwanasiasa na shetani ni kitu moja na mwanasiasa ni shetani. Iwapo hata hawa wanasiasa wote wanaweza badilika na kusema kwamba wameketi chini, wameangalia upinzani na wameamua vile Rigathi alikuwa anasema Raila Odinga wewe kuja hapa na sisi wote tunakuunga mkono, basi utapata tu kwamba tena wananchi ni wale wale tu. Raila Odinga anaweza kuwa na nafasi licha kwamba alizaliwa kuanguka kura kila wakati, hata ukimpigia kura hawezi kuwa sworn in kama rais.
Ndio. Na pamekuwepo na 30%, swala la asilimia 30 ya mgao wa serikali, iwe ni katika vyeo, nafasi serikalini, iwe ni miradi, na third in command pia ni kitu ambacho kinasemwa sana hapa Bungoma. Je, kuwepo kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula katika serikali ya Kenya, mmoja kama Prime Cabinet Secretary na mwingine kama spika wa kitaifa, bunge la kitaifa, umechangia katika maendeleo ya magharibi ama tupo hali ile ile tu?
Bibi na waheshimu hawa viongozi, na Biblia inasema kwamba waheshimu viongozi wenye wako kwenye hatamu ya uongozi, ili wakati wako utakapofika uheshimiwe.
Mheshimiwa,
Wamejaribu, licha kwamba wamejaribu, mwananchi wa kawaida anaamini kuna mengi ambayo wangelifanya.
Wangefanya mengi zaidi.
I want to give you a very good example, my brother. Ndugu Musalia Mudavadi amekuwa naibu wa rais.
Ile ilikuwa miezi michache tu bwana.
Hata kama alikuwa naibu wa rais 24 days, alikuwa naibu wa rais.
Ndio.
If God forbid, if anything happens today kwamba Mungu amemuita, kwa ile daftari yake utaona kwamba wanasema kwamba alikuwa naibu wa rais, amekuwa deputy prime minister.
Rais,
Kwa hivi sasa amepewa saini prime minister, cabinet is a prime, Yes.
Prime Cabinet Secretary. Na tena waziri wa masuala ya kigeni.
Yes. Hebu tuangalie. William Samoei Ruto amekuwa tu naibu wa rais wakati wa Uhuru Kenyatta. Alitumia nafasi yake vizuri sana. Ukitoka tu hapa, nataka utoke hapa, anza hii safari ya kwenda Eldoret. Fika Kipkaren. Ukifika Kipkaren River, ingia hii barabara ya kwenda Seria. Wachana na hii upande, ingia Uasin Gishu, wachana na Kakamega. You will be surprised, my brother. Huenda ukakosa kuamini kwamba uko Kenya. Barabara they are tarmacked all over. Na hizi barabara zimeundwa wakati William Samoei Ruto amekuwa naibu wa rais kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta.
Hatamu ya kwanza alikuwa na nguvu sana.
Alitumia nafasi yake vizuri. Alitengeneza mabarabara kila mahali. Alispur economic growth.
Ni yeye ama wabunge walichangia kupitia bajeti?
Unajua, wacha nikueleze the way the budget process is being done, my brother. Wabunge hawa hata ukiuliza wetu wa hapa Bungoma watakwambia kwamba wanapitisha bajeti. But wanapopitisha bajeti, ukiuliza mbunge, ndio umepitisha bajeti. Kuna barabara zinaenda kutengenezwa. Hizi ni barabara wametenga kwa mfano bilioni 200.
Za kutengeneza barabara. Nieleze wewe mbunge, nyumbani kwako mahali unatoka, kaunti ya sub county yako, constituency yako, na barabara gani?
Barabara gani na gani?
Hakuna. I can give you a very good example mahali sisi tunatoka. Kwa mfano utapata mbunge amekuwa huko miaka 10, miaka 20, miaka 15, lakini hakuna hata barabara sentimita moja imewahi tengenezwa. Lakini yeye huwa anasema bajeti hii ni mzuri, ni mzuri. Budget making process inaanza na kitu inaitwa lobbying, ambapo inakuwa prepared at ministry level. Utapata kama minister for roads. Minister for roads ataketi chini na kusema kwamba mwaka huu, financial year 2025 2026, tunakadiria kutengeneza barabara takriban kilomita 200 ama kilomita 1000. Hizi barabara zitakuwa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. So utapata kwamba yule mbunge ambaye ako na akili na anajua kusukuma and is in good books na serikali ataenda hapo na kufanya lobbying kusema kwamba nataka mtengeneze hii barabara na inawekwa kwenye bajeti. But wengi wa wabunge hawa, wengi wao hata hawajui mahali maofisi za maministers wako. Kazi yao ni kukaa kwenye bunge waseme kwamba bajeti iko, sisi tupitishe. So utapata kwamba William Samoei Ruto alitumia hiyo nafasi vizuri. He did a lot of lobbying.
Na mawaziri pia walikuwa wake, ile ya
Na walikuwa mawaziri wake, na kuambia waziri ataambia mbunge, wewe enda leta barabara yako, wewe leta hii barabara yako. Wetu wa nyumbani wakiwa wanalala. So as a result of that, unapotembea mahali William Samoei Ruto anatoka, hata Moi mahali alikuwa kwenye uongozi, barabara zimetengenezwa. Ndugu yetu alikuwa prime cabinet secretary. I have nothing against Musalia Mudavadi. Tunasema tu ukweli. Wakati mama ya Musalia Mudavadi, Mama Sarah, alikuwa anakufa, akizikwa, Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye matanga haya. I remember ndugu Musalia Mudavadi akijitokeza na kusema kwamba anaomba atengenezewe barabara. And yet he has even been the finance minister. Hebu tuangalie hii mwingine, hii ndugu yetu Mudavadi.
ujitengenezee.
No, not Mudavadi, hii Kalonzo Musyoka. Wakati pia tumekuwa kwenye matanga ya Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta akienda huko. And this guy has served as a VP, he has served as a very senior minister wakati wa Kibaki. Yeye pia hajatengeneza kwao.
Wanasema ni humility kwamba huanzi na kwenu, unaanza na mbali, tengeneza.
Wake umesema tunaanza na mbali. Tuulize Kalonzo Musyoka ni nini amefanyia watu wa uliokuwa mkoa wa Magharibi? Nothing, totally nothing.
Na viongozi hao bado wanapendwa
Hebu tuangalie huyu nani amekuwa, he went into parliament at the age of 27 na akapewa kuwa waziri, ndugu yetu Musalia Mudavadi. Ukimuuliza tu Musalia Mudavadi, tueleze kitu umefanyia watu wa Bungoma. Totally nothing. So wamejaribu, wamefanya, tunajua Waluhya wako, lakini wao kuweza kujitokeza na kuweza kuambia, na this is a problem, wacha nikwambie mahali shida inatokea. And that's why we don't have even development hapa Bungoma. Tunafanya siasa ya populism. Ni nani ndio mubabe? William Samoei Ruto anapokuja hapa kama rais, wakati huwa anakuja hapa Bungoma, anapokuja Bungoma, viongozi wetu waketi chini na kusemezana kama tuwe na agenda ambayo inaweza saidia kaunti yetu ya Bungoma.
kuwa na agenda.
Do you know what happens? Utapata kwamba wabunge, seneta na hii watu wengine hawa viongozi, magavana, gavana waliokuwa mkoa wa Magharibi, kitu ambacho wanafanya wanauliza, je, which technical institutions are within Bungoma County? Utaambiwa kwamba kuna polytechnic fulani. Wanatoa pesa watoto wa vijana wa polytechnic waletwe, wapewe 300 300. Watafute hapa vijana hapa mabodaboda wapewe hiyo 300 300. Hatujasema bodaboda ni wabaya, yaani tunasema kwamba wanatafuta hustlers.
Mobilization inakuwa ya hali ya juu.
Yes, mobilization ya hali ya juu. Kwamba kwa mfano kama mimi ndio Seneta John Wanyama. Wakati wanasema tu ni nafasi ya Seneta John Wanyama kuongea na watu wanaanza kuruka juu wakiimba.
Basi.
Ili Rais William Ruto ajue kwamba mimi napendwa hapa nyumbani. And at the end of the day hatuongei maneno ambayo yanaweza kusaidia kaunti yetu hii ya Bungoma. Hatujipangi. Look at what happened. And I ask myself, sijui ni nani alitoroka sisi watu wa Bungoma hapa na watu wa uliokuwa mkoa wa Magharibi. Hivi majuzi hatujakuwa na mtu mwenye amekuwa akipinga hii serikali kama ndugu Orengo. Orengo amejitokeza akatafuta wabunge wake wa Siaya County, wakatengeneza kitu inaitwa County Development Plan. County Development Plan sio ni tofauti na ile inaitwa County Integrated Development Plan, CIDP, County Integrated Plan, ni ile master plan ambayo gavana huwa anakuwa nayo kwamba hii ndio miradi tutaifanya within a period of 5 years tukiingia kwenye hatamu ya uongozi. But County Development Plan ni wabunge kuja na kusemezana hivi kwamba kuna baadhi ya projects ambazo tunaona kwamba serikali kuu ingetusaidia, isaidie county government, isaidie na hata wabunge. Kwa mfano barabara hizi, barabara zitalink sub county hii na sub county hii. Wao wamejitokeza, wameenda State House na ile county development plan. President has given them 5 billion Kenya shillings to go and spur economic growth of Siaya County.
Mambo yao wametulia, wako soi.
Wametulia, kuna they are sorted. Baada ya hiyo, Anyang' Nyong'o amechukua viongozi wake, akachukua wabunge, akachukua ma MCA, akachukua woman rep, viongozi wote wameelekea kwenye State House. Wamekuwa na mazungumzo with the county development plan, which is different from the county integrated plan, master plan ya county. Rais amewapatia 5 billion Kenya shillings. What is the problem with Bungoma County? Ambapo ungeuliza tu kwamba wabunge hawa wawe wa DAP, wawe wa Ford Kenya, hata wawe wa wengine independent, na gavana na seneta, ni nini kinawafunga wasikuje pamoja, wa visit State House, waachane na siasa ya vyama, waambie rais, "Rais, kwetu ni kubaya, ulituagiza 30% hatujaiona. We have come with this request, tupatie pesa so that we can even also be given 5 billion, barabara ziundwe, vitu ziundwe." So that is the problem, and that's why ninasema kwamba wengi wa viongozi hawa hawamsaidii Moses Masika Wetangula. If they mean well to Moses Masika Wetangula, and given an opportunity, if I meet Moses Wetangula, I will tell him, ground hapa ni mbaya, bro. Watu wanauliza hii issue ya third in command haitusaidii, na tukisema hivyo hatumaanishi kwamba we hate Moses Masika Wetangula. We want him to grow. And for him to grow ni kwamba tuwe na maendeleo. Unapotembea unaambiwa kwamba kuna lami, hii barabara imetengenezwa, hii lami, hii barabara saa hii inaitwa Moses Wetangula Road. By virtue of doing that, tutakuwa tuna support Moses Masika Wetangula na huyu mwingine Mudavadi kugrow. But wakikaa tu chini na sisi tukiongea hivi, and I spoke about this, I remember talking about it recently, nikatafutwa na hii watu ya mipini kwamba hii kijana hii Mbururu amekuwa mtu mbaya. Hatusemi hatujakuwa wabaya, tunataka tu viongozi wetu ambao wako hapo wa grow, na wakati unapofika pia hao they also need to exit the stage so that we can take over. Kuna wale waliokuwepo kama akina Masinde Muliro waki exit the stage ndio wakachukua. So when we also tell them it is the highest time, patia Nick, hata wewe ukipewa nafasi bwana, hata ukuwe mbunge ama uwe nani hapa, I know a lot will happen. So when we tell them wakati umefika, tupe nafasi, it doesn't mean that we hate them.
Na 2025 mwaka huu tu kitakuwa kipima joto tarehe 27. Kwa dakika moja, sijui utasemaje kuhusu uchaguzi mdogo, kwamba chaguzi ndogo zitakuwa ndio kipima joto 2000, November 27 itakuwa kipima joto.
Nimesema hivi, William Samoei Ruto campaigned on a narrative of hustler, the hustler nation. Hustlers versus the dynasties. Unfortunately, wakati ameingia kwenye hatamu ya uongozi akasahau wale mahustlers. So it is their time to reclaim their power, na huenda chama cha UDA kikaweza kulambishwa sakafu katika chaguzi ndogo.
Katika chaguzi ndogo, kwa mfano Malava.
Kuna uwezekano DAP ikachukua, licha kwamba serikali inatupa pesa mingi. Wengi wa viongozi wanaona ama wengi wa wananchi wa kawaida wanaona kwamba serikali hii imewatelekeza, yale iliyowaahidi, yale iliyosema itawafanyia haitawafanyia. So it will be a wake up call to the government of Kenya Kwanza kwamba all is not well.
Haya, tuhitimishe kauli ya kuhitimisha. Wananchi wa Bungoma wanasikiza, wananchi wa Magharibi wanasikiza.
Wananchi wa Bungoma, ningelipenda kusema hivi kwamba mimi naitwa John Wanyama Mbururu. Mbururu, jina Mbururu kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha sling. Sling ni kile kale ka kifaa kadogo ambacho kilitumika na ndugu yetu Goliati, Daudi kumpiga Goliati.
Daudi, ndio.
Na huenda John Wanyama hajulikani, huenda John Wanyama baba yake hajulikani, baba yake hana mali, John Wanyama hajakuwa kwenye serikali.
But ninaomba watu wa Bungoma kwamba wakaweze kunisikiza, wakaweze kuniamini na kuweza kunifuata. Mnipe nafasi mwaka wa 2027, God willing.
Kwani unatafuta kura?
Natafuta Ndugu Nick. Iwapo Mungu, kwa hivi sasa sitafuti kwa sababu tuko na seneta ambaye yuko pale.
Ndio.
But 2027 unajua katiba yetu inakubaliana kwamba inatupa nafasi kwamba after every 5 years tunakuwa na uchaguzi.
Unawania.
Watu wanajitokeza.
Utawania.
Nitakuwa nikijitokeza na kuomba kura ya kuwakilisha kaunti ya Bungoma kama seneta wa kaunti ya Bungoma.
Nitakualika siku tofauti tupige gumzo ya useneta wa Bungoma. Hivyo kwa leo tutakomea hapo. John Wanyama anasema 2027 hata na yeye atajitosa. Wengine wanasema watasimama hata kama ni barabarani. Yeye anasema atawania useneta. Asante sana John Wanyama, unasema unatokea Sitiho, eneo bunge ni Webuye Magharibi, kaunti ni ya Bungoma. Kwa niaba ya John Wanyama hapa mgeni wangu studioni na vilevile mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia jioni njema.